Yebo, yes. E bana, hii ni Stitch na mimi naitwa MNambanamba aka MNambanamba, lakini naitwa Abdi Millionaire. Nimetanguliza afu nika switch back. Hii bana Stitch ni kushona. So palipochanika leo ni TMA, Tanzania Music Awards. Mlichokifanya sio fresh. I don't like it. It's not fair for us as Tanzanian citizens. Yani sisi kama Watanzania na wasanii, it's not fair what you did. Unajua nilikuwa natazama hizi tunzo mpaka manane ya usiku. I'm like wondering kwa nini msanii anapokwenda kuchukua tuzo ile halafu akitoka hatoki nayo kwenda kukaa kwenye kiti kile ambacho alichokuwa amekaa. Yani hatoki nayo. Akienda backstage anaiacha kule kule and then huku anakuja kukaa kama yeye kama yeye. Why? It's like ilikuwa ni tatizo gani? Kumbe nikaja kugundua zile tuzo bana zilikuwa kama bosheni tu. Unaona bana, za kupiga picha, unapiga picha, peana mikono na watu basi. Lakini you don't take it home. Uende nayo nyumbani. Sasa why did TMA organizer did that? Kwa nini mlifanya hivyo? Kama kulikuwa na changamoto yoyote basi tungejua, mngekuwa yani wa kweli tu. Dunia haina siri jamani. Dunia haina siri. There's no secret in this world. Si labda mtu mmoja tutameza mpaka uende naye huko kaburini na usisubutu ukapanda mti au ukachimba shimo alafu ukaongea siri yako kwenye shimo. Mtu bana, Kabadi alifanya nini? Kabadi alisijui alimchinja kuku sijui wa jirani siku ile pale, nyinyi mkasema kuku amepotea. Basi ule mtu ukichomoka tu unaanza kusema Kabadi alichinja kuku. Sikiliza, it's not fair kwa watazamaji wa TMA, it's not fair kwa wasanii, kwa sababu msanii amepambana sana, ameshindanishwa na wasanii kibao, lakini ameibuka mshindi. Basi arudi na ile tunzo nyumbani, apewe tunzo yake. Kwa nini hamjampa? Kwa nini hamjawapa wasanii tunzo? Yaani ile trophy, kwa nini wasanii hawajapewa? Kuna kitu ambacho hakiko sawa na watu wanakuwaga wanaficha, ila siku zote huwaga vitu huwaga vinatoka tu. Wazungu, napendaga sana wazungu wanaposemaga heavy days. Ina maana yake kwa Kiswahili masiku mazito haya. Haya masiku mazito sana. TMA imekuwa na issues, lot of issues. Lakini bado mnaipandikiza issues zingine ambazo is necessary. Kama tuzo zilikuwa chache na mlikuwa hamko tayari, mnge expend muda kwamba tuzo haziko tayari, lakini labda tuvutevute muda kwamba tuwe na tuzo za wasanii wote, category zote, walioshinda wapate tuzo zao hapo hapo, mtu arudi nyumbani kwamba sisi tumemwangalia Dulla Makabila anachukua tuzo pale. Dulla Makabila amechukua tuzo pale. Ikashindanishwa na wanajifanya Dulla Makabila hawamwezi, lakini kawaweza kachukua tuzo. Alafu tunamsubiria home, Dulla Makabila anakuja mikono mitupu. Alafu ana mbwela mbwela tu. Tunzo ziko wapi? Tunzo iko wapi? Brother, where the trophy? Where's your rewards? Akabakia pale. Yaani hana lolote la kusema, maneno yake yote hamna kitu. Ni sawa sawa na yule mtu aliyoshindanishwa akashindwa na yeye aliyomshindi, ni sawa, kwa sababu wote wamekosa, hawana tunzo mkononi. Je, hivi vitu ambavyo vinaweza kuvumilika? Is this what you gonna continue doing it? Yani Mtatufanya sisi yani kwamba hatuelewi, au mtatufanya sisi yani watazamaji wenu, yani mnatufanya sisi kama wakina nani yani? Bambuzo. Si ndio? Cool Sisters. Mnatufanya sisi Cool Sisters. Cool Sister ni andazi fulani lile la South Africa kule linaitwa Cool Sisters, andazi ambalo lina moyo ndani, yani likubwa lakini humu ndani ukilibonyeza hivi ni alafu ndani hapa chini hapa katikati hamna lolote, kuna upepo tu. It's not fair. Mimi Mnambanamba, me I said whatever comes. Mnambanamba. Mnambanamba lazima ashone palipochanika. Hapa ndipo mlipochana mkachana. Sasa mimi nataka kupashona. Na mnashona na mimi hapa Mnambanamba. Nobody says but I have to say it. Kwa sababu hawa wale wasanii ni wetu. Sisi ndio tumewapigia kura. Sisi ndio tumepoteza bando zetu. Bando zetu tumenunua kwa hela zetu sisi. Nobody's money is my money. And then nikavoti. Mtu kavoti. Yani, and then anamwangalia msanii wake anakuja mikono mitupu. Anapiga picha tu. I mean, come on, let's talk nicely. Sio kwa ubaya. Let's talk nicely kwa nyie organizer wote, organizer wote, kwa sababu tumeona hapa, I mean, mmekuwa me joint venture na makampuni makubwa kama MTV, BET. Sasa BET kwa mfano, na wenyewe BET wanajua hivi. Lakini mimi nataka tuende kwenye organizers. Let's talk nice. It's not bad thing kwamba sisi tukawa tunauliza maswali. Kwa sababu gani? This is our own right. Sisi tuna haki ya kuuliza maswali, what happened? Why? Lakini Zuchu, kwa nini hujarudi na tuzo nyumbani? Iko wapi tuzo? Kwa sababu ingekuwa labda chumbani kwako au labda pale usafini pale, watu naenda pale kwenye interview, unaiweka pale kwenye meza, bana tuzo hii hapa. Interview, tuzo hii hapa, nimeshinda hii hapa. Sasa iko wapi? Like msanii gani alokwenda kwenye interview alishinda tuzo halafu akaionyesha tuzo hii hapa? Kwa sababu kilichotokea sio sawa. Nyie mnajua mlichokifanya. Kama kulikuwa na changamoto ya kuprint hizi tuzo au labda uchache wa hizi tuzo, basi mngewaambia wasanii, oh, you know what, there's a cash price, umeshinda tuzo yako, hela yako hii hapa na tuzo inakuja. Is understandable kwa sababu mtu anakuja na anarudi na kibunda, lakini sio mtu anarudi sawa sawa na yule ambaye hajashinda, ameshindanishwa hajashinda, and then I'm like, anamcheka mwenze, what happened now, what you did, and where is your tuzo, where is your trophy? Nothing. You just like me, I didn't get, you didn't get it. Hicho ndo kitu ambacho mimi naona kwamba yani mmezingua organize wote. Mi sisemi kwa ubaya, mi I love it. Show ya kwanza nimeisifia sana TMA, show ya pili nikaja nikawasifia wengine, nikawarekebisha kidogo. If you watching my show, sio sawa mlichokifanya kwamba kuwafanya hata sisi watazamaji ambaye tumetazama kutoka yani inaingia jioni mpaka saa 8 manane ya usiku tunaangalia vitu ambavyo kumbe sio real. You know what? Hii ni Stitch. Mi naitwa Abdi Millionaire aka Mnambanamba. Hichi ndo nilichokwambia. Take it or leave it. It's like this. Dunia haina siri. Na waheshimu sana wote mlioshiriki na wote mlio organize. You did something, but this is, if something went wrong, if something is wrong, lazima Mnambanamba Stitch hapa aliongelee na alishone likae fresh. Hebu ngoja kwanza nitulie kidogo, alafu niwape kinachonipa hype. Hype kama hizi, energy kama hii. Mwani. Bana, watu wangu wa mwani hawa hapa. Wana ndo wananipa madini, energy. Mwani ni mzuri, una madini kama 92 ambayo yanaweza kulinda mwili wako yakaponya maradhi katika mwili wako. So me I take mwani. I don't drink nothing crappy. Mwani or sea moss.
Unaweza kucheki kwenye simu, unaweza kugoogle ukaangalia madini yake, faida zake mwani. Unaweza kuwacheki hawa jamaa, wanauza bei rahisi sana. Mimi na huu wa unga unga huu naweka kwenye juice yangu tu kidogo, au labda kwenye maji naweka kijiko kimoja. I take in the morning and my day is sorted. You know what? Bana mimi MNAMBANAMBA sina lingine la ziada la kushona shona, maana nishashona palipochanika. Till next time patakapochanika, mimi nipo kupashona. I say goodbye and peace.